Ana wito na hii nini Tambani. Kwa nikatamani tuje hapa tumshukuru Mungu, lakini tuiambie Tambani kwamba mna mchungaji msomi. Maandamano yale niliyakusudia mambo mawili: kuiambia Tambani kwamba yupo mchungaji msomi, sio wale wanaofika mara wakulishe mende, mara keki, mara mavi ya njiwa, mara wapi kule Kagera amewalisha mavi ya watu. Anasema ndio ukombozi. Tuna mchungaji ambaye sasa hapa amehitimu, ni msomi, amesoma chuo cha Biblia kilicho sahihi, anaweza akaleta majibu ya watu kupitia nguvu na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ninaomba niulize swali. Kwenye Biblia likikosekana neno la kuwafaa watu, mtalitoa wapi? Kwenye neno la Mungu likikosekana neno la kuwafaa watu, mtalitoa wapi? Limekosa neno lenye kuleta majibu ya mahitaji na matatizo ya watu, mmekosa kwenye Biblia, mtalitafuta wapi? Hilo nawauliza wote. Haya, kila mtu atoe wazo lake. Likikosekana kwenye neno la Mungu neno la kuwafaa watu, mtalitoa wapi? Sasa hawa wamesoma Torati na manabii, yaani wamesoma Biblia yote, halafu wakakosa la kuwafaa watu, halafu wakawaita watu wengine waseme kama wana neno la kuwafaa zaidi. Sijui kama mnanielewa. Walikuwa walitoe wapi hawa? Kama una Biblia yako fungua vizuri na wewe usome, labda mimi uone hapo kinachosemwa. Kuna mambo ya ajabu humu. Anasema kisha baada ya kusoma Torati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni. Walitoe wapi sasa? Hawa wanaosema hivi ni wakuu wa sinagogi, wakuu wa kanisa, ambao sasa ndio wanayajua mambo ya Biblia, wameyasomea, lakini baada ya kusoma yote yale hawakuona neno la kuwafaa watu. Sasa wanawaita hawa watu walitoe wapi? Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Hii Biblia hii ina vitu viwili, ndio maana watu tunawapeleka chuo cha Biblia. Ina kitu kinaitwa logos, halafu ina kitu kinaitwa rema. Logos haimsaidii mtu, kinachomsaidia mtu ni rema. Sasa 99% ya wahubiri wa Biblia wanasoma logos, hawapati rema. Ukisoma katika Warumi ndio inakufafanulia kwamba lile neno li karibu nawe, lile neno rema pale. Mimi baada ya kumaliza PhD nikaanza kusoma lugha za Biblia, ninasoma Kiyunani na Kiebrania. Lile neno linaitwa rema. Watu wengi wanasomewa logos, ndio maana hata ukiwasomea usilewe wanazinywa, kwa sababu wanachosoma ni logos, halina uhai wa kumsaidia msikilizaji. Yale majamaa yakaangalia, lakini hawa walikopita wamekuwa wakiongea na mlevi anaacha ulevi, wakisema neno na mzinzi anaacha uzinzi, kama Yesu alivyokutana na kahaba katika kisima cha Yakobo.
Aliongea rema, akaacha ukahaba wake. Sasa wale wamesema, sisi tumesema na haya majitu tumeyasomea Torati na manabii, lakini hayajapata neno la kuwafaa. Wakamwita Paulo na wenzake. Paulo akasimama akaeleza rema. Alipoeleza rema, kila mtu akaona kuna neno limemsaidia. Maisha yake yanabadilika kuanzia neno alilosoma Paulo. Wale watu wakaomba, wakapiga kelele, hawa watu wasisafiri, na Jumapili ijayo waje tuwasikilize, kwa sababu neno la Mungu kwao kinywani mwao limekutana na dhambi yangu, na dhambi yangu imeondoka ndani yangu. Neno la Mungu kinywani mwao limekutana na shida yangu halisi iliyokuwa inanitesa. Matatizo yangu Mungu ameyaona, kazungumza na mimi. Na naomba waje tena nikalete na wanangu walisikie hili neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu sasa ana neno la kuwafaa watu. Hasomi tu Biblia kama wanavyoisoma wengine. Biblia ina haja ya mtu akufafanulie ndio upate rema. Watu wengi wanapotezwa na wahubiri kwa sababu hakuna neno la Mungu kinywani mwa watu. Tunaomba Mungu atusaidie, waje tuwakalishe, tuwafundishe, ili wakisema na watu, watu wapokee neno la kuwafaa watu. Ikawa baada ya kusoma Torati na manabii, halafu wakajadili meza ya wakuu wa masinagogi, je, hawa labda wana neno la kuwafaa watu? Aliposimama Paulo akalihubiri neno la kuwafaa watu, watu wote wenye dhambi wakatubu, wenye mahitaji yao wakatendewa, wenye magonjwa yao wakaponywa, waliopoteza amani wakawa na tumaini. Limetoka neno la kuwafaa watu. Ninatamani na kushauri hata walimu wa shule ya Jumapili, someni vyuo vya Biblia. Ashukuriwe Mungu, sisi ESBC tumekubali kufundisha hata washirika masomo ya jioni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawa tunaowatumia kufundisha Sunday school sasa wanasoma neno la kuwafaa watu. Waje ili wawape watu neno la kuwafaa. Lakini neno la mwisho hili nalizungumza kwa ajili ya Edmund na kwa ajili ya washirika wa hapa. Siku Yesu amemaliza mafunzo yao, Yesu alikuwa na madarasa manne ya wale wanafunzi. Miezi 18 ya kwanza alikuwa anafundisha masomo ya tunayaita kithiolojia ya njoni muone au ya makutano. Darasa la pili lilikuwa ni darasa la nifateni. Sasa siku amehitimisha darasa la nne, wamehitimu kama alivyohitimu huyu Yesu akawaambia hivi, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia. Sasa alikuwa anawatia moyo wamemaliza masomo au eti hivi wewe ndio muhitimu, halafu unakwambia sasa ambayo hujajifunza ni mengi kuliko niliyokuambia. Unachukuliaje?
Na neno la kuwafaa watu, na kweli ninalo neno la kuwafaa. Washirika wa hapa wanajua ni mashahidi wazuri tu. Liko neno la kuwafaa watu. Nawaambiaga kabisa, mkienda huko mitaani yakiwashinda, waambieni tuna baba yetu. Wakija hapa na mimi nikiona wananishinda kwa maneno, nawapeleka kwa baba yangu dokta. Zaidi hapo wanataka nini? Neno la kuwafaa.
Lipo. Mungu awabariki sana. Joseph Mtungasa kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na hadhira hii ufupi. Nipende kumshukuru Mungu kipekee kwa sababu yeye ndiye aliyetuwezesha kufika hapa tulipofika. Amen. Lakini zaidi ya yote nimshukuru Mchungaji Dr. Joseph Mtungasa, baba yetu, ambaye kwa nafasi ya pekee kama baba na mlezi wa kanisa hili amekuwa mchango mkubwa sana kufika hapa nilipofika.